Hii ni LENZI.
Asilimia kubwa ya watu hawaridhiki na kazi wanazozifanya. Mara nyingi tunahusisha hii hali ya kutokuridhika na kipato ambacho tunakipata kutokana na hiyo kazi ama biashara tunayoifanya. Tunaamini kwamba wale wasioridhika na kazi zao ama biashara ni aidha wanalipwa kipato kidogo ama wanapata faida ndogo. Lakini kuna sababu zaidi ya kipato. Ungana nami uweze kujifunza zaidi. Ninaitwa Michael na hii ni LENZI. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watu 10, angalau watatu mpaka watano hawaridhiki na kazi wanayoifanya. Lakini sio kwamba hawa wasioridhika wote wana tatizo kwenye kile wanacholipwa. Ukweli ni kwamba wengi wasioridhishwa na kile wanachokifanya wanakuwa wamekosa uhalisia unaoendana na matarajio yao kwenye hicho kitu ambacho wanakifanya. Kwa maana nyingine, expectations na reality ni vitu vinavyokuwa vinatofautiana. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi ya kuachana na kazi unayoifanya sasa hivi ama biashara unayoifanya sasa hivi na kwenda kufanya kitu kingine, jifikirie kwanza na uyaangalie vizuri yale matarajio uliyokuwa nayo kabla ya kuanza hiyo shughuli yako ama kazi yako. Na uangalie pia ni kitu gani ulichokutana nacho katika uhalisia. Yamkini ulitarajia kwamba utalipwa kipato kikubwa na ukalipwa kidogo, au inawezekana ulilipwa vizuri ama zaidi ya vile ulivyotarajia, lakini ukakuta kuna baadhi ya vitu havikuridhishi. Labda unakaa kazini muda mrefu, labda unajihisi tu haukipendi hicho kitu. Ni kwa sababu kuna uhalisia ambao hauendani na matarajio ambayo uko nayo. Kwa hiyo inawezekana tatizo liko kwenye matarajio ama uhalisia ambao uko nao. Kama shida ni matarajio yako labda ni makubwa sana, unaweza ukayapunguza ili uendane na uhalisia. Lakini kama matarajio yako yako vizuri, uhalisia ndio umeenda vibaya, unaweza ukaangalia pia ukatafuta kitu kingine ambacho kina meet your expectations. Sasa uhalisia ni jambo ambalo huwezi ukalicontrol kwa sababu uhalisia unabadilika kila siku. Kitu ambacho tunaweza tukajitahidi kukicontrol ni expectations. Inabidi tuelewe expectations, matarajio ni kitu gani na ni vitu gani vinavyotengeneza haya matarajio. Kuna vitu vitatu ambavyo vinatengeneza expectations: mtazamo kwenye kazi na hadhi tunayopata kwenye kazi ama biashara tunazozifanya. Jambo la kwanza ni mitazamo na imani za jamii iliyotuzunguka. Jamii ya Kitanzania imewathamini sana walimu kwa miaka mingi na kazi yao, lakini sidhani kama hii ilitokana na kwamba walimu walilipwa fedha nyingi kubwa sana kwenye mishahara yao. Mojawapo ya sababu inaweza ikawa imetokana na ukweli kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwalimu na alipenda atambulike zaidi kama mwalimu kuliko rais. Na kwa sababu aliwakomboa watu, akaleta mabadiliko na mapinduzi mengi yaliyokuwa makubwa, jamii nzima iliwaona walimu kwamba ni watu wa umuhimu sana. Walimu ni kazi pekee ya ajira ambayo imekuwa ikihusishwa na wito, imefananishwa na kazi za kiimani. Lakini kwenye miaka ya karibuni uhalisia umekuwa ukibadilika. Sio kila mwalimu sasa hivi anaamini kwamba ualimu ni wito. Wengi wao sasa hivi wanataka watambulike kwamba na wao ni waajiriwa wa kawaida kama zilivyo kazi nyingine. Sasa endapo mtu ataingia kwenye hii kazi ya ualimu kwa mtazamo wa zamani, kwa ile hadhi ambayo jamii imekuwa ikiuchukulia, ukija kwenye hii kazi na huu mtazamo, unaweza ukawa disappointed sana na usiipende tena kazi. Kwa sababu gani? Uhalisia sasa hivi umebadilika. Sio kila mwalimu anajiona tena kama anafanya kazi kama wito, na jamii tena haiwachukulii tena walimu kama watu walioitwa. Sasa huu ni mfano wa mwalimu. Jamii yetu hii kwa miaka mingi sana haikuamini kwamba mtu anaweza akapata ajira kwenye michezo. Tumekuzwa, tumeaminishwa na tumelelewa kwenye mazingira ambayo tumejua kwamba kama unacheza mpira wa miguu itabidi pia usome uajiriwe, kwa sababu kwa mpira wa miguu huwezi ukaishi. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Wacheza mpira wa miguu pamoja na aina nyingine za michezo sasa hivi ni kati ya watu ambao wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo mtu ambaye aliamua kuachana na kipaji chake cha kucheza mpira akaamua kuwa mwalimu, sasa hivi inawezekana haridhishwi sana na kazi yake ya walimu, kwa sababu wale wenzake ambao waliendelea na ndoto zao za kucheza mpira wanalipwa fedha nyingi kuliko yeye, na yeye tayari amechelewa, hawezi akarudi nyuma kuingia kwenye kile kitu ambacho alikuwa anakiweza zaidi. Ndio inatupa jibu letu kwamba expectations na reality ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha expectations, ni ngumu sana kucontrol reality. Jambo la pili ambalo linatengeneza expectations, matarajio, ni mifumo yetu ya elimu. Mifumo mingi ya ajira rasmi inatoa malipo ya juu kwa watu waliosoma zaidi kulinganisha na wale ambao elimu zao sio kubwa sana au wale ambao kabisa hawakusoma. Na mara nyingi inakuwa haiwezekani kupata nafasi ya kazi kwenye mfumo rasmi wa ajira kama hauna elimu iliyotokana na mifumo rasmi ya kielimu, kwamba umeingia kwenye shule, vyuo na ukapata vyeti ambavyo vinatambulika na mamlaka. Hiyo ni expectation ambayo tulijengiwa na mfumo wa elimu pamoja na mfumo wa ajira. Lakini uhalisia umekuwa ni tofauti sana sasa hivi. Kuna watu ni kweli wanasoma, labda ni developer, anaweza akatengeneza applications na software nyingi za kutumia kwenye simu na kompyuta zikasolve matatizo ya watu. Mtu wa hii kaliba anaweza akaajiriwa na shirika ama kampuni, wakawa wanamlipa mshahara kwa mwezi. Siku akitaka kuongeza kipato chake, itabidi afuate channel za kawaida ambazo zimewekwa na taasisi husika. Lakini mtu huyu huyu anaweza kaamua, bwana, kitu ninachokifanya mimi naweza kawauzia watu wengi, sio lazima niajiriwe na nilipwe mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo kipato chake ana option ya kukiongeza kwa kutengeneza bidhaa za kisasa za digital na kuziuza. Mtu wa hivi huwezi ukamshikilia pale kazini, wala huwezi ukammiliki na kumtawala kwa mifumo ya kawaida, kwa sababu hiyo mifumo haimridhishi. Yeye ameandaliwa na ameaminishwa kwa namna ambayo anaweza kawa flexible kwenye kutengeneza kipato chake na kujikuza kwenye career. Wewe unaamini kwamba ili ukue kwenye career yako mpaka mimi ni ku approve, mpaka bodi ikae, mpaka ufuate utaratibu kwamba umekaa kazini miaka 5 ama 10 ndio tunakupa cheo kipya, mpaka uandike barua ya maombi. Wakati yeye anajua tu kwamba hapa ni kibuni tu software mpya itapata mteja na kipato kitapanda vu. Kwa hiyo hapa expectations za boss na elimu yake na expectations za mwajiliwa na elimu yake haviendani tena na uhalisia. Wana expectations tofauti, wana uhalisia tofauti hata wanapokutana sokoni. Hili ni jambo ambalo linafanya vijana wengi wa kisasa washindwe kuridhika na kazi wanazozipata, kwa sababu viongozi wana mitazamo na matarajio tofauti na wale wanaoajiliwa. Jambo la tatu ambalo linatutengenezea expectations, matarajio, ni historia. Tumekuwa sana watumwa wa historia. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwa sababu babu yake au mzazi wake alifanya kitu fulani, basi na yeye inabidi aendelee kukifanya hicho hicho kwa staili hiyo hiyo. Tunahitaji sana historia ili kuweza kujua ni wapi tumetoka na ni wapi tunaelekea. Inatusaidia sana. Lakini tukianza kuiabudu historia, tutaziba ile milango mipya ya mabadiliko, na tunajua maendeleo na mabadiliko ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Huwezi ukawa na maendeleo kama upo tayari kubadilika. Kuna jamii ambazo zimeamini kwamba wao ni watu wa kutawaliwa, na kuna jamii fulani wanajiamini kwamba wao ni watawala. Kuna watu wanajiona wao ndio wasomi zaidi kuliko watu wengine. Kuna jamii wanajiona wao ndio wafanyabiashara wazuri kuliko watu wengine. Kwa sababu baadhi ya hivi vitu viko positive, inawezekana isiwe shida sana, ikawa ni motivation kwenye kufika mbali. Lakini kwa wale ambao wako inferior, ambao wamejua bwana, tangu uhuru wa nchi hii eneo letu halijawahi kupata hata mbunge, hatujawahi kuwa hata na mtu maarufu yeyote ambaye ametokea katika eneo letu hili. Ukizidi kuiamini sana historia ya staili hiyo, utazidi kupotea na utaweza kuyapokea mabadiliko. Sasa hivi vitu vitatu: mitazamo na imani za jamii, mifumo ya elimu na historia, vinatufunga sana kwenye fikra zetu endapo tutavichukulia kwenye upande ambao sio positive. Vinatujengea expectations, vinatujengea picha fulani ambayo tukiibeba sana na tukaingia kwenye uhalisia tukakuta mambo ni tofauti, kuna namna ambavyo tunashindwa kuridhika na vitu tunavyovifanya. Ukienda kuifanya kazi fulani ukitarajia kwamba itakuridhisha na kukufurahisha kwa sababu baba yako, mama yako ama jirani yako aliifanya, inawezekana uhalisia ukawa ni tofauti. Au ukiamua kwenye career yako, kwenye elimu yako, kuchukua ushauri kwa watu, inabidi pia uangalie trends zinavyobadilika na uangalie yale ambayo unayapenda wewe binafsi, pia uangalie uwezo wako binafsi katika kuyafanya hayo mambo. Tusiwe watu wa kuamua kusomea jambo fulani kwa sababu tumesikia tu mikopo ndo inatolewa zaidi kwenye kozi fulani, kwa sababu tumesikia kwamba mishahara ndo imepandishwa zaidi kwa kipindi fulani. Hiyo mishahara itabadilika tena, hiyo mikopo inaweza ikaondolewa kwenye hiyo sehemu. Na je, mambo yakibadilika utaendelea kukaa pale pale? Tuziangalie sana expectations zetu, zilipozidi tupunguze, ili reality isije ikatupiga. Ninatumaini umepata jambo la kujifunza.
Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Michael na hii ni Lenzi.